Mwenyekiti wa Baraza la Kilimo la Taifa Dr. Jacqueline Mkindi amesema hotuba ya Rais Dr. Magufuli ya kufungua Bunge la 12 mjini Dodoma imegusa vipaumbele vyote muhimu vinavyotakiwa katika uendelezaji wa kilimo kwa taifa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Arusha, Dkt. Mkindi amevitaja vipaumbele hivyo vitano muhimu.
Hiyo sisi tunaiona hiyo kama ni fursa upande wa sekta binafsi, na niwaombe tu wenzangu tuliopo kwenye sekta binafsi na hasa viongozi wa sekta binafsi hasa kwenye kilimo, lakini vile vile na kwenye maeneo mengine, tuchukulie sasa hivi vipaumbele kama changamoto, challenge kwetu, ili kuongeza ushirikiano wa kina baina yetu sisi sekta binafsi na serikali katika kuhakikisha kwamba vipaumbele hivi sasa vinatekelezeka ndani ya miaka 5, na sasa kilimo chetu kiweze kutoka mahali kilipo kwenda kwenye next level.
Dkt. Mkindi ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi Kilele inayoshughulika na mazao ya bustani ya Taha amemshukuru Rais Dkt. Magufuli kwa kutambua umuhimu wa mazao hayo na kushauri kuhusu changamoto ya upatikanaji wa masoko.
Kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali kufanya ujasusi wa kimasoko, kutafuta taarifa mbalimbali duniani na kuhakikisha kwamba kama nchi kweli tunasaini mikataba yenye tija ambayo italeta tija kwa wakulima wetu, na ndipo sasa tuzalishe kwa viwango vikubwa kwa thamani inayotakikana na tuweze kusupply na kuongeza share ya Tanzania kwenye masoko makubwa duniani. Sababu masoko ya kilimo yapo. Na hata sisi kwa mfano kwenye sekta ya horticulture tumefarijika sana kumuona rais akiongelea moja kwa moja kwamba mojawapo ya vipaumbele kwenye sekta ya kilimo ni sekta ya horticulture.
Tambua umuhimu wa mazao hayo na kushauri kuhusu changamoto ya upatikanaji wa masoko. Akizungumza na wadau wa sekta ya viwanda, biashara na kilimo mjini Bagamoyo mkoani Pwani, Rais wa TCCIA Bwana Paul Coy amepongeza hotuba ya rais kwa kukiri sekta binafsi kuwa ndio injini ya uchumi na kutaka wadau kuitumia vizuri fursa hiyo.
Ametupa heshima, ametutambua sisi kama sekta binafsi, na nimefurahi sana kwamba ametupa changamoto ya kwamba jamani, tunaweka mazingira mazuri, sasa bwana, mbio ni za kwenu, na ametambua sekta binafsi rasmi kwamba ndiyo engine ya ukuaji wa uchumi.
Tutumie fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameitangaza jana juu ya kuendeleza sasa wakulima, juu ya kuendeleza wavuvi, juu ya kuendeleza wafugaji, lakini vile vile juu ya kutoa motisha mbalimbali kwa ajili ya kuwekeza katika viwanda.
Kwamba mwekezaji awekewe mazingira rafiki katika swala zima la upatikanaji wa vibali. Na nishukuru tena sana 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 aliposema kwamba anahamisha au atahamisha ile ofisi ya masuala ya utoaji wa vibali kwa wawekezaji kutoka kwa waziri mkuu kwenda kwenye ofisi yake ili aweze kupambana au kuweza kuharakisha hiyo huduma. Kwa hiyo.
Kwa upande wao, baadhi ya wanazuoni jijini Dodoma wamesema hotuba ya rais kuzindua bunge imetoa mwanga kwa taasisi za sekta binafsi nchini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuondoa urasimu wa vibali vya uwekezaji katika maeneo mbalimbali.
Swala la kurahisisha uwekezaji wa wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Ni kweli Rais alilizungumzia jana na alisema umuhimu wa kufanya mazingira ya uwekezaji yawe marahisi. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo linaikumba nchi yetu na linaikumba nchi nyingi za Kiafrika. Wawekezaji wanakuja, wanakutana na urasimu mkubwa na wanaondoka.
Hotuba ya jana mimi nigusa moja kwa moja, nimeona kama nimezaliwa upya, kwa sababu ndugu rais ameonyesha kwamba sasa nataka kufanya kazi karibu na sekta binafsi, na ukweli ni kwamba sekta binafsi ni muhimu sana. Ukiweka pembeni ukataka kila kitu kifanya na serikali, itafanya serikali, lakini itafika mahali itakwama. Sekta binafsi inaruhusu mawazo tofauti, inaruhusu vipaji tofauti. Nchi zote zilizoendelea sekta binafsi ndio inafanya vitu.
Wafugaji mkoani Tanga wao wameguswa na hotuba ya rais kwa kugusa eneo la serikali kuboresha sekta hiyo hasa.
Kwa sababu sisi unakuja mnada yetu Handeni, yani unauza ng'ombe hivi hivi kabla hamjui una kilo ngapi. Kwa hiyo tunakushukuru ukinijengea yani kituo kama hiki.
Kupatikana kwa viwanda itakuwa ni uchumi kwetu, itakuwa ni upatikanaji ya maisha nzuri.
Kwa sababu ili tutakuwa si wafugaji hatuhangaiki tena.
Mimi kwa juhudi yangu namwambia Magufuli hongera sana. Viwanda tutakavyojengewa, ng'ombe zetu hatapata hela, kwa sababu ile mangozi ya kuuza itapata hela na nyama yenyewe hela.